MIVIGA AFRIKA kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam sehemu ya Mlimani, tunakukaribisha moja kwa moja kuzungumza na wana majumui ya kwetu ya usuyo Afrika, na hii leo tunaelekea nchini Misri, kwa wataalamu wengine huita Egypt, na hapa tunaenda kumwangalia mwana mapinduzi, Son of Africa, moja kati ya vijana wa zamani wa Afrika hii yetu tunayojivunia hii leo, na mambo mengi yaliyofanyika, si mwingine ni Gamal Abdel Nasser. Huyu ni nani? Niko na mwenzangu Alice Shayo, mtangazaji mwenzangu, lakini wa kutudadavulia mambo mbalimbali yahusuyo huko nchini Misri. Niko na Lugete Musa Lugete. Huyu ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa za kimataifa na mwanamajumui wa Afrika, lakini vile vile tunaye Daktari Hebert Harald Ndomba ambaye ni mhadhiri wa historia kutoka hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Moja kwa moja tunakukaribisha katika MIVIGA AFRIKA. Kwako Alice Shayo.
Mwanamapinduzi Gamal Abdul Nasser, naweza kusema hivyo, lakini leo tutamwangalia kiundani zaidi alikuwa ni nani. Musa Lugete, Gamal Abdul Nasser unamfahamu vipi?
Marehemu Gamal Abdel Nasser namfahamu kama mwana mapinduzi wa Afrika, namfahamu kama miongoni mwa waasisi wa Umoja wa Nchi Huru za Afrika. Ninamfahamu kama mmoja kati ya viongozi ambao walikuwa ni waasisi wa ujamaa wa taifa la Misri, ambaye alikerwa na kukasirishwa na mifumo ya ukoloni na unyonyaji uliofanywa na wazungu barani Afrika. Ni mmoja kati ya viongozi wachache waliojitoa maisha yake kuipigania Afrika na isimame. Gamal Abdel Nasser kwa kifupi tu alizaliwa tarehe 15 mwezi wa kwanza mwaka 1918 wakati wa vita ya kwanza ya dunia. Ni jana tu ndio ilikuwa birthday yake, kama angekuwa hai mpaka leo.
Naam.
Kwa hiyo tuseme happy birthday.
Ni jana. Kwa hiyo alizaliwa tarehe ya jana 1918 wakati wa vita ya kwanza ya dunia ambao hali ilikuwa imechafuka. Wakati huo Misri, majeshi ya Ottoman yalikuwa yako pale Misri yakijaribu kumuondoa Muingereza na Ufaransa. Tukumbuka kwamba kwenye vita ya kwanza ya dunia dola ya Ottoman ilikuwa upande wa Uingereza, ilikuwa upande wa Ujerumani, Austria Hungary na wenzio walikuwa wanajaribu bahati yao ya kuwapiga Allied Forces wale wa Uingereza na Ufaransa, Marekani pamoja na Urusi. Gamal Abdel Nasser maisha yake ya utoto, baba yake alikuwa ni mfanyakazi wa posta.
Gamal Abdul Nasser namfahamu kama ni kiongozi mashuhuri wa siasa za Misri. Namfahamu kama ni mzalendo hasa wa Misri. Namfahamu kama ni miongoni mwa waasisi wa Umoja wa Nchi za Kiarabu. Gamal Abdul Nasser ni miongoni mwa viongozi wa Afrika wenye msimamo mkali usioyumba, hasa unaojikita kutokana na dhamira yao ya kupenda kuona kuna uhuru wa watu katika maisha na maendeleo ya kawaida. Gamal Abdul Nasser ni miongoni mwa watu waliochukizwa sana, kama alivyosema mwenzangu, waliochukizwa sana na maisha ya unyonyaji. Kitendo cha nchi kukaliwa na nchi nyingine kwa Gamal Nasser kilikuwa ni kitendo ambacho hakivumiliki. Ndio maana tangu utoto wake akiwa katika masomo katika shule ya msingi, lakini hata akiwa katika masomo ya sekondari aliweza kushiriki katika vuguvugu na harakati za uhuru wa Misri wakati huo. Alishiriki katika maandamano ya kupinga moja ya mikataba ya Waingereza ya kuendelea kuikalia nchi ya Misri, lakini pia mikataba ile iliyokuwa inahusu umiliki wa mfereji wa Suez Canal. Naam.
Nasema alichukia maisha ya unyonyaji. Huu unyonyaji ulitokana na nini hasa?
Alichukia maisha ya unyonyaji. Unyonyaji anaouchukia Gamal Abdul Nasser unatokana na mataifa makubwa kukalia mataifa madogo kama ilivyo mataifa ya Afrika, na wakati ule ilikuwa ni wakati wa ukoloni. Kwa hiyo tunaona mataifa kama Uingereza ilikuwa inakalia Misri na mataifa mengine, Ufaransa ilikuwa inakalia maeneo mengine bara la Afrika. Kwa hiyo kutokana na hali kama hiyo, rasilimali zao zilikuwa zinaporwa na hawa watu wa mataifa ya kimagharibi. Lakini pia utakumbuka kabla ya kutawaliwa na watu hao mataifa ya magharibi, utakumbuka kulikuwa na siasa zile za kisultani, na wao wamepitia katika siasa zile za kama huku tungesema za ukabaila. Sasa ni mfumo ambao ulihusu umilikaji wa ardhi, watu wachache wanamiliki ardhi, wanamiliki njia kuu za uchumi. Kwa hiyo wengine wanatakiwa tu labda wakodishe ili waweze kujitafutia riziki zao. Kwa hiyo watu walikuwa wananyonywa kupitia mifumo ya kiuchumi uliokuwepo wakati. Mfumo wa kikoloni ulikuwa unaruhusu unyonyaji, ulikuwa unaruhusu ukandamizaji, ulikuwa unaruhusu uonevu, ulikuwa unaruhusu ubaguzi. Kwa hiyo Gamal Abdul Nasser alichukia unyonyaji wa aina hiyo, unyonyaji wa kiuchumi, unyonyaji wowote uliokuwa unahusu kukandamiza maisha ya watu wengine. Na utakumbuka kwa mfano pale Misri wakati huo tunaozungumzia, walikuwa na mfumo ule wa siasa za kihimaya, siasa hizo za kisultani, ambapo kiongozi anapatikana kwa kurisi. Kuna familia zile za kifalme ndizo zenyewe zinatoa mfalme. Kwa hiyo unakuta watu walikuwa hawapati ile haki ya kuchagua kiongozi wanayemtaka. Kwa hiyo mfumo huu wa siasa kwa Abdul Gamal Nasser ulikuwa ni mfumo ambao usingeweza kuvumilika.
Kama ndio kwanza unatizama kipindi, basi kipindi hewani ni MIVIGA AFRIKA, Afrika yenye mengi mazuri ya kueleza. Na hapa tunaangalia wale viongozi ambao wameifanya Afrika kuwa hivi ilivyo hivi sasa, lakini kwa mambo mazuri. Afrika hakuna mabaya.
Lakini Noah, kuna kitu hapa najaribu kukitizama kwa sababu nimekuwa nikifanya utafiti sana kwenye kwenda ndani na kuangalia hawa viongozi ambao waliopita kama Abdul Nasser pamoja na wengine. Kwa mfano Patrice Lumumba. Patrice Lumumba yeye alianza kufanya kazi posta. Umeona? Na hapa Musa ametuambia baba yake Gamal Abdul Nasser alikuwa anafanya kazi posta. Kwa nini zamani, kwa nini tulikuwa tunawekwa posta? Kwa nini? Kuna nini hapa?
Unapozungumzia watu Afrika kufanya kazi katika maeneo hayo ya posta kwa wakati ule wa ukoloni,
Kwa nini yasiwe mataifa mengine, labda mzungu mwenyewe au inakuwaje?
katika wakati ule wa ukoloni utakumbuka kwamba mfumo wa ajira katika serikali ya ukoloni, na hayo ndio yaliyomuuzi sana huyo Gamal Abdul Nasser, nafasi zile zenye maslahi makubwa, nafasi za juu, hizo zilikuwa ni nafasi maalum kwa ajili ya watu weupe, watu kutoka Uingereza na kutoka labda mataifa yale rafiki. Kwa hiyo Waafrika wakati ule walikuwa wanafanya kazi kwenye sekta hizi za kada ya kati, wachache, lakini wengi walikuwa wanafanya kazi katika sekta za kada ya chini. Kwa hiyo ni nadra sana kusema kwamba Mwafrika angeweza kufanya kazi katika nafasi za juu kwa wakati ule,
Okay. No.
Kwa hiyo posta ilikuwa ni nafasi ya kada ya chini kuelekea kati hapa.
kada za chini kuelekea kati hapo. Ndio maana unaona wengi walikuwa wanafanya kazi katika maeneo hayo. Kuna ule msemo wa white collar jobs, ndio hizo sasa watu walikuwa wanafanya Waafrika baada ya kusoma na nini, walikuwa wanaweza kufanya kazi katika maeneo ya posta, maeneo ya bandari, ni maeneo ambayo watu wangeweza tu kupata ujira walau wa kujikimu, sio yale maeneo sensitive tungeweza kusema.
Okay.
Kwa hiyo yale maeneo sensitive yalikuwa maalum kwa ajili ya Waingereza, lakini pia na wale kidogo labda vibaraka wao.
Hii leo katika MIVIGA AFRIKA hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ninaye Daktari Harold Ndomba.
Lakini vile vile ninaye Lugete, Musa Lugete, mwana majumui wa Afrika. Na hii inanikumbusha Afrika ambayo tulikuwa nayo na Afrika tulionayo hivi sasa. Afrika tulionayo hivi sasa ni Afrika ambaye mengi tunajiamulia, lakini vile vile suala la uchumi bado kizungumkuti. Hili tunazungumzia kwenye historia ya daktari.
Ni kweli kabisa, ni kweli tulipata kuanzia miaka hiyo ya 50, 1950 mpaka 60, Misri na mataifa mengine ya Afrika walipata uhuru, tunasema uhuru wa bendera, kwa sababu Waafrika walipambana kupata uhuru kamili, sio uhuru wa bendera, lakini kilichopatikana ni uhuru wa bendera, kwa sababu ni kweli tunakuwa na viongozi ambao tunawachagua baada ya uhuru, tunaweza tukaendesha baadhi ya mambo ya kisiasa kwa maamuzi yetu, lakini linapofika swala la uchumi, bado njia kuu na maamuzi mengi kuhusu uchumi yanabaki kwa mataifa yale ambayo yalitutawala.
Ndugu Musa Lugete, kwa nini dhana ya mapinduzi ya Misri ya mwaka 1952?
Mapinduzi ya Misri ya mwaka 1952 ulikuwa ni mpango mkakati wa Gamal Abdel Nasser kwa kushirikiana na Jenerali Mahmoud Neguib kujaribu kuondoa utawala wa Mfalme Faruku mwana wa Fuadi na familia yao ambao waliwafuga Waingereza na kuwapa mamlaka makubwa ndani ya taifa la Misri. Kwa hiyo moja kati ya dhana kubwa ya yale mapinduzi ilikuwa ni kuondoa mfumo wa utawala wa kifalme, lakini ya pili kujaribu kupunguza uhusiano wa wageni kushikilia rasilimali mbalimbali za taifa la Misri kama Waingereza na Wafaransa ambao walikuwa wakifanya biashara mto Nile na kushikilia nafasi kubwa kubwa za kiuchumi na za kimaamuzi ndani ya taifa. Kwa hiyo movement ile wakati inapangwa na maafisa wale walijiita Free Officer Movement, kwamba sisi maafisa wa jeshi tumeamua kuchukua nchi baada ya kuona kwamba kuna mambo hayaendi sawa katika taifa letu. Tumeamua kufanya maamuzi kwamba wanajeshi wana msemo wao kwamba hali ikiwa mbaya ya kisiasa, jeshi lazima lishike hatamu ili kulinda maslahi na katiba ya nchi. Ndio wamekuwa wakifanya mapinduzi kwa ajili ya mlengo huo, na hata mapinduzi ambayo yamekuwa yakitokea Sahel kule Mali, Burkina Faso, Niger, wale maafisa wa kijeshi walikuwa wakisema kwamba tumeamua kuchukua nchi baada ya kuona kuna hali isiyofaa na wananchi wanatendewa mambo ambayo si haki. Kwa hiyo tumeamua kuchukua nchi kwa sababu sisi ndo walinzi wa taifa hili, na tukiona jambo halifai tunaingilia na kuweka mambo sawa. Kwa hiyo walifanya mapinduzi yale 1952, kutoka mwaka 1952 mpaka 54 ikabidi, kwa sababu anasema Robert Greene kwenye kitabu chake cha 48 Laws of Power, law moja kama never outshine the master, kwa sababu Mahmoud Neguib ndo alikuwa na nguvu Misri, alikuwa ni mkuu wa majeshi mstaafu, ana nguvu na alikuwa anasikilizwa. Kwa hiyo ikabidi awe rais wa mpito kuanzia mwaka 1952 mpaka mwaka 1954. Baadaye Mahmoud Neguib akaamua kumpa nchi Gamal Abdel Nasser, anaendelea sasa, nimesha kutengenezea mifumo, sasa wewe pambana. Kwa kutoka 54 mpaka 70 Gamal Abdel Nasser akashika ufunguo wa gari akaanza kuliongoza gari, mpaka baadhi ya watu wakasema huyu ndo farao wa mwisho, farao the last farao, wengine wanamuita jina the giant of the North Africa and the Middle East. Kwa hiyo huyo ndio Gamal Abdel Nasser, na lengo la mapinduzi lilikuwa ni kujaribu kupunguza.
Mwenzangu Alice ana jambo.
Naam, ni alifanya mapinduzi na akaongoza kama ulivyosema, lakini kuna mifumo hapo, mifumo ya kifalme. Aliweza vipi kutoa hiyo mifumo ya kifalme, kuibadilisha kutoka kwenye mifumo ya kifalme na kuja katika mfumo wa kidemokrasia?
Mbona daktari ana hamu na hilo?
Dokta,
Ni kweli walipofanya Gamal na wenzake walipofanya mapinduzi hayo ya mwaka 52, 1952, ulikuwa ni mpango kabambe kabisa wa kufanya mapinduzi ya mfumo mzima wa taifa la Misri, mapinduzi ya kisiasa, mapinduzi ya kiuchumi, mapinduzi ya kijamii. Na hivyo tunaona walirejea yale maono ya mwanzo wakati wanadai uhuru.
Kutoka kwa Waingereza walikuwa wanatembea na slogan kwamba Misri ni kwa ajili ya Wamisri, Misri ni kwa ajili ya Wamisri. Kwa hiyo kiuchumi, kisiasa, kiutamaduni, kijamii, Misri ni kwa ajili ya Misri. Kwa hiyo sasa, baada ya kupata ule uhuru bandia, wakaona Misri bado haijawa kwa ajili ya Wamisri, Misri imekuwa kwa ajili ya watu wa mataifa mengine. Kwa hiyo mapinduzi hayo yalifanywa kwa lengo la kuondoa mifumo kandamizi na kuweka mifumo ambayo ingepelekea maendeleo yawe bayana kwa watu wa Misri. Kwa hiyo kwanza kabisa walitaka, lengo la mapinduzi yale ni kuondoa mfumo kandamizi ambao unaongozwa na Waingereza. Pamoja na kwamba sultani alikuwepo pale, mfalme alikuwepo pale, alikuwa anatawala, lakini nguvu kubwa zilikuwa bado ziko chini ya Uingereza. Na Mwingereza alikuwa ameingia mikataba, kwa mfano huo mkataba wa Suez Canal ambao ulikuwa unapigiwa kelele kubwa, ulikuwa ni kandamizi. Bado kulikuwa na sheria nyingi ambazo zilikuwa zinaleta kutokuwa na hali ya usawa katika umilikaji wa ardhi. Kwa hiyo kwanza ilikuwa ni kuondoa ubeberu wa Uingereza katika nchi ya Misri. Pili, walifanya hayo mapinduzi kuondoa ukandamizaji wa kifalme uliokuwa unafanyika katika taifa la Misri. Lakini tatu, moja ya matakwa yao muhimu ilikuwa Waingereza hao hao waachie utawala wao katika nchi ya Sudani. Kwa hiyo walifanya hayo mapinduzi ili kuhakikisha kwamba Sudani nayo inakuwa huru. Sambamba na hilo, walifanya hayo mapinduzi katika kuhakikisha wananchi wanakuwa huru kwa taifa lao. Bunge kwa mfano wakati ule lilikuwa halina uhuru ambao watu wa Misri wangeweza kusema wako huru. Kwa hiyo bunge lilikuwa linatekeleza tu matakwa ya Waingereza na sultani. Kwa hiyo bunge halikuwa huru, watu hawakuwa huru kijamii. Kwa hiyo sasa mapinduzi yale ilikuwa ni kuleta mfumo mpya kutoka mfumo wa serikali za serikali za kisultani au serikali za kihimaya kuja kwenye mfumo wa serikali za kidemokrasia. Ndio maana kutoka hapo sasa Misri ikajulikana kama republic, serikali ya watu wa Misri, sio tena himaya ya Misri. Kwa hiyo hatua ya kwanza mara baada ya kufanya mapinduzi, ndugu mtangazaji, ilikuwa ni kufanya mabadiliko ya katiba. Ile katiba ya mwaka 1923 ilifanyiwa mabadiliko ili sasa kuruhusu mfumo mpya wa serikali ya kidemokrasia uweze kuchukua nafasi, ili watu wa Misri wapate fursa ya kuchagua viongozi wao, watu wa Misri wapate fursa ya kushiriki kwenye ujenzi wa taifa lao badala ya kuachia watu wachache kama ilivyokuwa wakati wa sultani. Kwa hiyo jambo la kwanza walilolifanya, pamoja na zilikuwa hatua nyingi, hatua ya kwanza ni kubadilisha katiba ili kuleta huo mfumo mpya. Hatua ya pili waliweka, hatua nyingine ilikuwa ni kuhakikisha wanaweka misingi ya kujenga miundombinu kwa maana ya mabarabara, kwa maana ya labda mabwawa, kuweka miundombinu ya kiuchumi, miundombinu ya kijamii, mashule na nini, hiyo yote ilifanyika. Lakini lengo, mkakati mwingine ilikuwa ni kwamba kujenga jeshi la kitaifa imara kwa ajili ya kulinda maslahi ya watu wa Misri, kwa ajili ya kulinda maslahi ya watu wa Misri dhidi ya watu wachache ndani ya Misri, lakini pia dhidi ya hao mabebelo ambao daima walikuwa wanainyemelea Misri. Kwa hiyo hayo ndio baadhi ya mambo ambayo Gamal Abdul Nasser na wenzake waliyafanya katika kutekeleza nia hasa ya Wamisri kujiletea ule uhuru wa kweli. Na utakumbuka ndugu mtangazaji, hata mwaka 1966 Gamal Abdul Nasser alipofanya ziara yake nchini Tanzania, na sehemu ya kwanza alitembelea ilikuwa ni Zanzibar. Na akiwa kule Zanzibar, kwanza alifurahi namna walivyompokea kwa shangwe, kwa nderemo.
Wakimuita mwana mapinduzi kindakindaki, mwana mapinduzi hodari. Ile ilimpa shime, na yeye mwenyewe akaelezea kwamba sisi tumekuwa tukifuatilia mapinduzi ya Zanzibar na sisi tulifanya mapinduzi, mapinduzi ya kweli, mapinduzi ya maendeleo kwa mujibu wa Gamal Abdul Nasser ni mapinduzi yanayoleta usawa wa watu, uhuru wa watu, yanayoondoa unyonyaji wa watu. Mapinduzi ya kweli ni mapinduzi yale yanayoleta mfumo wa usawa, yanayoleta watu pamoja kuweza kushiriki katika ujenzi wa taifa lao.
Mtazamaji, tunaelekea ukingoni kabisa, lakini kabla hatujamaliza, Musa Lugete, kuna uhusiano gani katika siasa za kijamaa za Kiarabu na mapinduzi?
Naam. Mara baada ya mapinduzi ya Misri ya mwaka 1952, Gamal Abdel Nasser alitambulisha kitu kinaitwa Arab Socialism. Arab Socialism ni mfumo wa ujamaa kwa mataifa ya Kiarabu ambayo unaendana na mila, desturi na itikadi za Waislamu na Waarabu, yani Arab Socialism, kwa maana ya kwamba tunawezaje kukusanya kodi kwa mazingira ya Kiislamu yalivyoelekezwa kidini ili kuweza kukuza uchumi. Kwa hiyo Gamal Abdel Nasser alianzisha movement ya Arab Socialism kutoka kwake, akatoka akaenda Sudani mwaka 1956 kwa kina Jenerali Abud na ile familia ya Mahadi. Akatoka hapo kaenda Morocco 1956 na Libya akawafuata mwaka 1969 kwa kujaribu kuangalia ni kwa namna gani. Baadaye akatoka hapo akaenda Mashariki ya Kati akawafuata Syria ile wakina familia baba yake na Bashar Hafidh al-Assadi. Akatoka hapo akaenda kwenye mkataba unaitwa Baghdad Pact wa mwaka 1955 ambao ni kule Iraki, kujaribu kushawishi jinsi gani mataifa ya Kiarabu na ya Kiislamu yanaweza kawa na ujamaa wa Kiarabu, ambapo kule Libya ulikuwa unaitwa the Green Socialism, ujamaa wa kijani wa Kiarabu. Kwa hiyo ni moja kati ya falsafa ambayo ilisaidia kwa kiwango fulani kupunguza umaskini, kwa sababu Waislamu wanaamini mifumo ya kodi inayoambatana na sheria za Kiislamu ni moja kati ya mifumo bora zaidi ya kupunguza umaskini, kwa maana ya kwamba wale waliojaliwa kuwa na riski kubwa wanapaswa kuwasaidia wale ambao hawana, kuwajengea makazi. Ndio maana ukienda nchi zingine unakuta maapartment, watu maskini wanakaa kwenye maapartment, kumbe yale yamejengwa na wale wenye uwezo, na ni maelekezo ya Mwenyezi Mungu kwamba wale wenye nacho ni lazima wawasaidie wale ambao hawana kwa hali yoyote.
Kwako Dokta, mapinduzi na siasa za ujamaa za Kiarabu.
Asante mtangazaji. Mapinduzi ya Misri ya mwaka 1952 huwezi kuyatenganisha na siasa za ujamaa wa Kiarabu kwa sababu kubwa. Moja ni utayari wa Abdul Gamal Nasser na wenzake kutaka kufanya mabadiliko ya mfumo mzima wa siasa wa taifa la Misri, kwa sababu wakati wanaingia madarakani Misri ilikuwa chini ya mfumo wa siasa wa kimagharibi na ilikuwa chini ya mfumo wa unaoendana mfumo wa kiuchumi wa kibepari ambao unaruhusu umilikaji wa njia za kiuchumi kwa watu wachache. Kwa maana makampuni yale ya Waingereza na wengine yalikuwa yanaendelea kumiliki njia kubwa za kiuchumi pale Misri. Kwa hiyo waliona kabisa kwamba mfumo huu wa kiubepari usingeweza ukaondoa unyonyaji, ukandamizaji, lakini pia usingeweza kuondoa mambo ya rushwa ambayo wananchi wa Misri walikuwa wanayapata. Kwa hiyo wakaona njia sahihi ya kuondoa matatizo hayo ya unyonyaji, ukandamizaji na uonevu ni kuja na mfumo mwingine wa maisha ambao ungeweza kuleta usawa na ambao ungeweza kuiondoa Misri kutoka kutawaliwa na au mabeberu.
Mtazamaji, ni historia nzuri sana kupitia Miviga Afrika, ndio kipindi tunachotazama. Wako wachambuzi wazuri, Lugete Musa Lugete, lakini vile vile Daktari Harvard Harald Ndomba, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Mtazamaji wa TBConline, kama ulivyosikia, nadhani umejifunza mengi kuhusiana na Gamal Abdul Nasser.
Kwa upande wangu sina la ziada, ila tu nikuhabarishe kuhusiana na sehemu ijayo, sehemu ya pili. Bado tutaendelea kumwangalia Abdul Nasser, mambo aliyoyafanya, lakini pia mgogoro wa mfereji wa Suez ulikuwaje. Usiache kutufuatilia katika sehemu ya pili. Jina langu ni Alice Shani na mwenzangu ni
Mimi ni Noah Laltaika.
Kwa pamoja hatuna la ziada hadi wakati mwingine tena.